Vile wafundishe maadili. Seminari hizi zote zikiwalea watoto vizuri, kwa kweli serikali haitosumbuka wala wazazi hawatasumbuka, na hii jamii itaishi kwa salama ya hali ya juu mno. Kwa hiyo mahala hapa tuhakikishe kwamba si mahala pa itikadi moja, pamoja na kwamba shule ni ya Kiislamu, apokewe mtoto yoyote. Maadili hayana dhehebu. Watu wa hapa ambao tunaendesha kiitikadi tutakuwa na itikadi zetu, lakini lazima tuisaidie jamii katika kuwalea. Athari ile itaisaidia jamii huko nje. Al-Imamu Ali karramallahu wajha, ninukuu maneno ya Imamu Ali, anasema kafa bililmi sharafa anna kulla wahidin yadda'i bihi wa in lam yakun mawsuman bihi, yatosha elimu kuwa ni utukufu, kwani kila mmoja anajidai kwamba ana elimu. Maneno haya yana falsafa ya ndani. Anasema yatosha elimu kuwa ni utukufu, kwani kila mmoja anajigamba kuwa ni mjuzi. Leo huwezi ukasimama njiani ukamwona mtu anapita ukamwambia mjinga, atakuambia mjinga wewe, mimi najua. Na hata kama anaswali, kama utamkuta anakosea ukamwambia pasina kutumia hikma na busara, ukamwambia kwamba unakosea, utapambana naye na atakwambia mimi najua kuliko wewe. Suala la kujua ni sifa, kila mmoja anataka ajipambe na sifa hiyo, hata kama hakwenda darasani. Yaani hili jambo linamshughulisha kila mtu. Mtu anaweza akawa hajui hata fatwa, lakini kwenye kahawa akawa anatoa fatwa, anaachisha watu, anawaozesha watu, kwa sababu ilmu ni sharaf, kila mmoja anajigamba kuwa anayo. Lakini Imamu Ali anakwenda upande wa pili, wakafa biljahli ara, yatosha kwamba ujinga ni aibu, ni aibu. Anna kulla wahidin yafirru minhu, kila mtu anaukimbia ujinga. Wa in lam yakun mausuman bihi, hata kama anasifika na ujinga, lakini hakuna atakayekubali kuambiwa mjinga. Kila mmoja anataka aitwe mwerevu, ni mjuzi. Ndugu zangu, na maana gani kuyasema haya maneno kwa kuhitimisha? Maana yangu kwamba ujanja katika suala lolote hakuna. Kila kitu lazima kifuatwe kwa uono wa hali ya juu. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, sema ya Rasulullah, hii dini yangu hii, kwa maana ya Uislamu, nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ilmu ya ndani. Mtume hakutuita katika dini hii kwa ujinga, na wala hauwezi ukapata pepo kwa ujinga. Lazima watu wasome, tusomeshe watoto elimu bora, na si kila mwenye kusoma anapata. Wako wamesoma, wengine wamegeuka wehu, wengine hawana msaada, wengine hawana mchango wowote katika jamii. Elimu zao zimeiweka nchi katika matatizo, zimeweka jamii katika balaa. Ina maana kwamba mtu anasoma lakini anakuwa mwizi kwa elimu yake.